Wapendwa, nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina ambalo ndilo tumaini letu sisi wa Kristo ambao tumeokoka na kumjua Mungu. Natumai kwamba mmekuwa na siku njema, mmeshinda vyema. Mungu amewalinda, amewapea ulinzi na amewapa ushindi. Maana Mungu wetu ni Mungu wa ushindi, ni Mungu ambaye hutuepusha na mambo mengi tofauti. Maana katika siku kuna mengi ambayo tunayapitia, lakini kwa neema yake na kwa upendo wake juu ya maisha yetu anapata kusababisha kwamba tunapokea ushindi baada ya siku. Naitwa Mtumishi Baraza Brian, nawakaribisha sana katika mafundisho yetu ya kila siku, ambapo kwamba ni lazima tule neno la Mwenyezi Mungu, ni lazima tunywe neno la Mwenyezi Mungu, maana ndio chakula chetu cha kila siku. Yesu akasema kwamba ana maji ya uzima na yote ambaye atakayeyanywa basi hatapata kiu kamwe. Bwana asifiwe sana. Maji yake yanashinda haya maji ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Mwili wake ndio mkate wetu, neno lake ndilo mkate wetu, na tunapokula Yesu hatutapata kiu tena, hatutaona njaa, hata mauti yaje hatutakufa, bali tutaishi. Maana nafsi zetu zitaishi. Mwili utakufa, maana mwili umeumbiwa kurudi mavumbini, ila sisi wenyewe ambao ni spirit au zile roho, tutapata kuishi. Maana Yesu akasema kwamba na yeyote atakaye nikubali, yeyote atakaye niamini, yeyote atakaye nijua, hata ajapo kufa basi hatakufa, maana atakuwa hai, atafanyika kuwa hai. Waliokufa wote watafufuliwa, na ambao hawajakufa na wanamwamini basi hawatakufa. Bwana asifiwe sana. Najaribu kuzungumza kwamba kuna watu ambao walikufa kiimani, walikufa katika mambo tofauti, na wakimtambua Mungu na kujua kwamba Mungu ndiye hupeana, wanapompenda Yesu Kristo basi watafufuka, watafufuliwa na watapata uhai. Kila kitu chao kitapata uhai katika jina la Yesu Kristo. Nanyi ambao mmempenda Yesu, ambao mmemjua Yesu, mmeshajua Yesu na ameponya roho zenu, ameponya nafsi zenu, basi nanyi hamtakufa katika jina la Yesu Kristo. Hamtakufa katika imani zenu, hamtakufa katika roho zenu, bali mtaishi milele daima tunapomngoja Yesu kuja. Ni kwa ajili ya kutuchukua sisi wateule wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Au usiku huu natamani kwamba tujifundishe kuhusu pazia. Pazia, kazi ya pazia ni kusitiri. Pazia ina kazi nyingi. Kwa mfano, pazia ya mlango inasitiri kwamba mtu aliye nje asimuone wa ndani, na mtu aliye wa ndani asimuone wa nje. Pazia ya dirisha vile vile huenda inasitiri vile vile kwamba mtu asione ndani ya nyumba. Kuna pazia nyingi tofauti. Bwana asifiwe sana. Pazia zinaweka mipaka, maana mahali ambapo hapana pazia ina maana kwamba mahali pale ni wazi, lakini mahali ambapo pana pazia ni mahali ambapo pana siri, ni mahali ambapo ni private. Bwana asifiwe sana. Na usiku huu nataka tuzungumze nanyi kuhusu pazia. Yesu Kristo alipokuja ulimwengu huu, kulikuwa na pazia. Kulikuwa na pazia katika mahekalu, kulikuwa na pazia katika mioyo za watu, kulikuwa na pazia katika uongozi ambao ulikuwa wakati ule. Na pazia hizi zilikuwa zinawekea watu mipaka, kwamba mtu hangeweza kufika katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu pasipokuwa kuhani pekee, pasipokuwa mtu ambaye alikuwa ameteuliwa. Na watu wengi walikuwa wakinyanyaswa, maana wangekuwa na shida, hawangeweza kupeleka shida zao kwa Mwenyezi Mungu, maana lazima wangepitia mtu, wangepitia tu a mediator. Bwana asifiwe sana. Wangepitia mtu ndiposa wawasilishe mahitaji yao kwa Mungu. Na kitu hiki kilifanya watu wengi kuangamia, maana watu walikuwa na dhambi kubwa, watu walikuwa wanafanya mistakes, na Kwa vile ni lazima apitie kwa mtu ndiposa akapate kusamehewa katika madhabahu. Watu wengi walikuwa wanahukumiwa pale kulingana na Agano la Kale. Praise the living God. Watu walikuwa wanahukumiwa, wanapigwa mawe, wanasulubishwa kwa misalaba au kwenye miti. Bwana asifiwe sana. Maana mtu hangeweza kuomba msamaha directly kwa Mungu, maana kulikuwa kumeweka pazia, na mtu yeyote ambaye alikuwa anaruhusiwa kuenda nyuma pazia ile ambapo kulikuwa na sanduku la agano ama ambapo kulikuwa na madhabahu ya Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye alikuwa ameteuliwa. Na pale kulikuwa na Mapharisees, kulikuwa na Sadducees, kulikuwa na teachers of law, na wote walikuwa wanahusiana na hawa watu ambao walikuwa wameteuliwa. Na mtu angekuwa na kesi ambaye alitaka kuwasilisha, basi angetozwa faini kubwa ama angepata kuangamizwa, maana kulikuwa kumeweka pazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pazia hizi hadi wa leo watu wengi bado wangali katika pazia. Watu ambao bado hawamwamini Yesu Kristo bado wanatawaliwa na pazia. Kuna watu ambao wamedanganywa kiasi kwamba wameamini kwamba pasipo mtu au pasipo mchungaji au pasipo kitu chochote hawawezi wakawasilisha sala zao kwa Mwenyezi Mungu, ama hawaamini kwamba Mungu anaweza kujibu maombi yao. Hawaamini kwamba Mungu anaweza kuwatendea wao pasipo kuhusisha mtumishi wa Mungu au pasipo kuhusisha mtu yeyote ambaye anasimamia mambo ya kidini. Pazia hizi ndizo ambazo Yesu alikuja kuzipasua. Na ndio maana utapata kwamba siku ambapo Yesu alikuwa anakufa msalabani, pazia hizi zilipata, pazia katika hekalu lilipata kupasuka katikati, kuanzia juu hadi chini likagawanyika, kukawa na mwanya. Bwana asifiwe sana. Na hii pazia ndiyo nataka kuizungumzia usiku huu. Bwana asifiwe sana. Pazia hizi Yesu alizipasua. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema katika kitabu cha from the book of Hebrews chapter 10 verses 19, the Bible says, "Therefore brothers, we have boldness to enter into the most holy places by the blood of Jesus, by a new and living way that he has consecrated for us through the veil, that is to say, his flesh, and we have a high priest over the house of God. So let us draw near with a sincere heart in full assurance of faith, having our hearts sprinkled from an evil conscience and our bodies washed with pure water." Praise the living God. We have boldness. Tuna ujasiri sasa kwamba tunaweza kuingia katika pazia, tunaweza kupita katika pazia, maana Yesu alizipasua pazia zile, na yeye alifanyika kuwa kuhani mkuu kwa Mungu Baba. Ina maana kwamba alipasua pazia akatupa uhuru sisi kwamba tunaweza kuenda katika nyumba za Mwenyezi Mungu, tunaweza kuenda katika sehemu ambazo ni takatifu. Bwana asifiwe sana. Because the Bible has said that we have boldness to enter into the most holy places by the blood of Jesus. Damu ya Yesu ilipasua pazia ambazo zilikuwa zimeshika maisha yetu. Kuna pazia ambazo tulikuwa tumewekewa na watu ambao walikuwa katika serikali, those people who are in authority, watu ambao walikuwa katika mamlaka, wakatuwekea pazia kwamba hawezi kuvuka ukaenda sehemu ile nyingine, kwamba walijiona kwamba wao pekee ndio watakatifu. La hasha! Yesu alikuja kuleta usawa kwa wanadamu. Sisi sote ni binadamu, sisi sote tunakosea. Maandiko yanasema kwamba na hakuna mwanadamu aliyekamilika. Yeyote asemaye kwamba hana dhambi au amekamilika, basi anamfanya Mungu kuwa mwongo. Sisi ni binadamu, mimi mwanadamu, wewe ni mwanadamu. Na Yesu alikuja kuleta usawa kwamba na yeyote ambaye anahitaji kuenda katika madhabahu basi ana uwezo, maana pazia zilivunjika na yeye akafanyika kuwa kuhani mkuu. Na ndio maana tunahimizwa kwamba tumpende Yesu Kristo, maana utakapompenda Yesu Kristo, utakapokuwa ukiwasilisha maombi yako kwake, basi kama kuhani mkuu atapata kujibiwa. Bwana asifiwe sana.
We have the high priest in the house of the Lord, who is Jesus Christ. Everybody has to love Jesus Christ. You have to acknowledge Jesus Christ as your Savior, because God made him both a king and a judge. God made him the high priest in his house, and he has power to make to judge us. He has power to make decision. He has power to grant us what we ask. And that's why Jesus said, ask whatever you need in my name, and it shall be given to you. Praise God. Yesu alifanyika kuwa kuhani mkuu katika nyumba ya Mungu. Yesu huyu ndiye ambaye tunamtangaza usiku huu. Tunamtangaza kwenu kila wakati kwamba na usiache imani yako ififie kwa Yesu Kristo, usiache kitu chochote kikutenge na upendo wa Yesu Kristo. Mimi naweza kosa, mimi hufa, mimi mwanadamu, usinitegemee mimi. Praise the living God. Don't rely on me that I will be praying for you. Don't rely on me that I will be presenting your request to God. But the curtains or the veils in the church was torn apart, and now you have freedom to go on your knees. You have freedom to present your request to the Lord in the name of Jesus. And now Jesus made us free. We can go by ourselves and present our request to the Lord. Pazia ziliraruka, katikati kukawa na mwanya. Bwana asifiwe sana. The veils were torn. Let's read from the book of Matthew chapter 27, verses 50 and 51. Matthew 27, the Bible says, verses 50 say, Jesus, when he had cried out again with a loud voice, gave up his spirit. And immediately the veil of the temple was torn into two from top to the bottom, and the earth shook and the rocks split. Praise the living God. Pazia zilipasuka kutoka juu hadi chini. Ni ishara kwamba zilipopasuka basi tulipewa uhuru. Yale mambo ambayo ulikuwa ameweka kwamba hauwezi ukafika katika sehemu takatifu ya Mwenyezi Mungu kupeleka maombi yako, kupeleka haja zako, basi Yesu alipasua, akatoa mediators, akatupa uhuru kwamba kila mtu na apate kuabudu Mungu. Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria katika kisima, alipokuwa akizungumza naye, alimwambia kwamba wakati utafika ambapo waabudu wa kweli watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba hupenda watu hao na Mungu ni roho. Akasema kwamba na wakati huo umekuja. Ina maana kwamba tulipewa uhuru wa kuabudu wa Mungu mahali popote. Hatutamwabudu katika milima, hatutamwabudu katika Yerusalemu, bali mahali popote, ila katika roho na kweli. Sadaka yako ambayo Mungu anahitaji ni roho yako na kweli. Bwana asifiwe sana. Hamna sadaka nyingine ya dhambi ambayo itakuosha dhambi, bali sadaka ishatolewa. Hatutakuwa tukitoa kila wakati sadaka ya dhambi, maana tunatenda dhambi kila siku. Angesema kwamba kila siku unapotenda dhambi, toa ng'ombe au toa mbuzi au toa kitu chochote, toa pesa fulani, hatungekuwa na uwezo ule, maana tunafanya dhambi kila siku. Lakini ipo sadaka moja ambayo ilitolewa ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na sadaka hii ndio iliyopasua pazia na kutupa uhuru wa kuweza kuenda katika sehemu takatifu za Mwenyezi Mungu na kuweza kupeleka request zetu na zipate kujibiwa naye. Bwana asifiwe sana. Ni wakati ambapo unastahili kuwa na ujasiri. Simama kwa ujasiri, jiambie kwamba Mungu yuko katika upande wako. Mwanadamu asikufanye uhuzunike, mwanadamu asikufanye ushike tamaa, bali Mungu au Yesu Kristo aliweza kutupa uhuru. You are freed in the name of Jesus. You are freed by the blood of Jesus. And now the Bible, as he said, that therefore, brothers, we have boldness to enter into the most holy places by the blood of Jesus. We have the boldness. Tuko na ujasiri. Bwana asifiwe sana. Remember that God is our strength and shield. We have To have faith in him. We have to stand strong. We have to stand firm so that we can be saved by God, so that we can acknowledge him in our life and give him a chance to work in us, because God is pleased with people with strong faith. God is pleased with people with strong faith. Maana tunaishi kwa imani, na mwenye imani humpendeza Mungu, maana Mungu hupendezwa kwa imani. Yesu kila wakati alikuwa anaambia watu kwamba amini amini nawaambieni, just believe. Praise the living God. Even though you have a small faith like a mustard seed, but it can move a mountain and you can order it to be thrown in the sea. Imani. Bwana asifiwe sana. Just believe in Jesus. Believe in God with all your might. Believe in God with all your strength. Believe in God with all your soul. Believe in God with everything that you have. Just believe in God. Trust in Him. He has given us freedom. Bwana asifiwe sana. Damu ya Yesu ilituweka huru msalabani. Damu ya Yesu hii ndiyo ambayo hutupa nguvu. Damu ya Yesu ilipasua pazia na kutupa nafasi ya kuweza kuingia katika sehemu takatifu za Mwenyezi Mungu na tuweze kumwabudu Mungu pasipo na any limitation. Kama wewe bado umelimitiwa na mtu, you are on the wrong side. Kama in your church bado umelimitiwa na watu kwamba kuna mahali ambapo huwezi enda, you are in a wrong place. Sio lazima uende katika madhabahu mazuri hayo katika kanisa, sio lazima uende mbele za watu kwamba uonekane, lakini tulipewa uhuru katika imani. Mahali popote pale una uwezo wa kuingia katika sehemu takatifu ya Mwenyezi Mungu, ikuwe katika nyumba yako, katika rumu yako, ikuwe kwenu, una uwezo. Tulipewa uhuru, sio lazima uwe kanisani, maana kanisa ni jengo tu, bali sisi kanisa letu liko ndani mwetu. Kanisa ni Yesu Kristo. Anapokaa ndani mwako na ukae ndani mwake, basi utakuwa umefanyika kanisa. Praise the living God. Just is a matter of faith. Believing, believe in Christ, believe in Him. Yeye ametupa uhuru. Anywhere you are, you can access the holy place. You can access the most holy places through the blood of Jesus. Praise God. Yesu ametupa uhuru. Nasi tunafaa tuutumie uhuru huu, tutumie ujasiri huu kwamba na Yesu Kristo apate kutukuka maishani mwetu. Maana we have a high priest, tuna kuhani mkuu katika nyumba ya Bwana. Mimi sio kuhani mkuu, mtumishi yote yule sio kuhani mkuu, bali Yesu ndiyo kuhani mkuu. Sisi tu wafanyikazi tu. I am just a servant. Remember that Jesus said he is the son in the house. The son has full control in the house, but the servant has no full control in the house. Remember that. I am just a servant. I don't have full control in the house of God, but Jesus Christ is the Son of God. He has full control over everything. And that's why God gave him power to control everything. Remember that God said, come and sit here with me on my right hand side so that I can make all your enemies to be your footstool. And that's what God did. Remember that all the enemies that of Jesus are under his feet. Either sickness, evil spirits, enemies who fought us, human beings, every kind of enmity, God made them to be under Jesus' feet. And that's why we have power to overcome them, because they are under Jesus' feet. And when we rebuke them, when we refuse them, is being stepped on by Jesus, because it is under the feet of Jesus. Don't worry. God is there for you. Don't worry anything, because we have a strong Jesus. We have a strong God, the one who gave us all the freedom of worship. He gave us the freedom of making sacrifice.
which is our heart. He gave us the freedom so that we can be sanctified. Praise the living God. Let us be sincere. Let us understand that God is on our side. Let us understand that Jesus gave us freedom, and all the veils or the curtains are being torn, and there is a place, there is a gap so that we can enter without any restriction. Through faith, you can access God anytime, either at night, either at morning, either at the day. Anytime you feel to access God, you can access God, because the veils or the curtains were torn apart. Don't be troubled with anything. Don't wait for a man of God to pray for you, because you can wait for me to pray for you, and when you call me, you find that I am off, for example, or when you search me online, you find that I am not active. What will you do? Just access God anytime. He is alert 24/7. He's alert always. Praise the living God. The curtains were torn up. Pazia zilipasuka, na Mungu alikupa freedom yawe kuweza kuingia kwake kila wakati. Hakuna kuzuiliwa. Kila wakati Mungu yupo. Ni wewe kuwa tuna imani na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Brethren, as I end, I want to encourage you with one thing, something that we call boldness must not leave you. Kitu ambacho kinaitwa ujasiri kisiwahi toka kwako, maana Mungu hupendezwa na watu wenye ujasiri, na ujasiri unaashiria kwamba una nguvu. Ujasiri ni ishara kwamba umeamini kitu kwa nguvu zako zote, na Mungu hupendezwa na watu wenye ujasiri, maana anasema kwamba na ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Unapokuwa na ujasiri kwa Mungu, basi hakuna jambo ambalo litakutetemesha, bali utakapokuwa mnyonge, Ibilisi atakukalia, Ibilisi atakutesa. Kumbuka kwamba maandiko yakasema kwamba na mkemee shetani au mpinge shetani, naye atatoroka. Na utamkemeaje shetani au utakemeaje maovu? Bali utayakemea kwa ujasiri. Utakapokuwa na ujasiri, basi jua kwamba kila kitu utakachokizungumzia kitakutii. Na huwa naambia watu kila siku kwamba kila hali ina masikio, kila roho zina masikio, zinasikiliza. Unapozizungumzia katika maombi kwa ujasiri, zinakuachilia. Kama ni roho za magonjwa, unazizungumzia katika ujasiri, unazikomesha, unaambia kwamba wewe sio sehemu ya maisha yangu, achilia mwili wangu, ama achilia mtu fulani, achilia mtu katika familia yangu. Zitasikiliza na zitatii, maana zina masikio na zitakutii tu kwa ujasiri. Ndio maana sisi watumishi wa Mungu hutoa mapepo kwa ujasiri, huponya watu kwa ujasiri, maana neno ujasiri halifai kutoka kwetu. Petro hakuwa na ujasiri, lakini wakati ambapo Roho Mtakatifu alishuka akapata kuingia ndani mwake, huo ndio wakati ambapo Petro alipata ujasiri. Maana hapo awali alikuwa mtu wa uoga kiasi kwamba aliweza hata kumkana Yesu Kristo kwa kuwa na uoga. Lakini wakati ambapo alipokea ujasiri, basi aliweza kufanya kazi kubwa, aliweza kufanya miujiza. So neno ujasiri lisitoke katika maisha yako. Iwapo wewe ni Mkristo ambaye unamwamini Mungu na nguvu zako zote, ujasiri usikutoke. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kutukuza wewe ni Mungu. Asante mfalme wa amani, maana Bwana umetenda. Baba, pazia zote ulipasua katikati, ukatupa uhuru Bwana wa kuweza kuingia katika utakatifu wako.
Kwa wakati wowote ule Bwana ukatupa uhuru wa kuweza Bwana kukufikia Bwana na kuwasilisha mahitaji yetu. Asante mtakatifu wa watakatifu, ni kwa ajili Bwana ya uhuru ule. Asante Mungu wetu, sasa hivi tunaweza simama kwa ujasiri jinsi maandiko yanavyosema kwamba na kupata kuingia katika sehemu zako takatifu Baba, katika damu ya Yesu Kristo. Basi Baba, tunainuka wakati huu sisi wote katika imani na kuingia kwako Yesu Kristo, ukapate Mungu wa majeshi kututendea haja za mioyo zetu, maana Yesu Kristo ulifanyika kwa kuhani mkuu. Basi Bwana, tunaleta mbele zako sala zetu, tunaleta mbele zako mahitaji yetu. Bwana majeshi, ukatuahidi kwamba lolote ambalo tutaliomba kwa jina lako utaweza kutupa. Asante Mfalme, maana Baba unawapa watu wako kila wakati kile ambacho wanakiomba, unabadilisha maisha yao. Kuna wengi walikuwa wanatoa ushuhuda wakilia, lakini sasa hivi Bwana yangu umeanza kubadilisha historia zao, wameanza kutabasamu. Yote Baba ni kwa ajili ya jina lako Yesu Kristo. Baba, na jukumu hili ambalo ulinipa la kuweza Bwana kuwahudumia walio wako, Mfalme wa majeshi, naomba kwamba Bwana yeyote ambaye atakayemhudumia Yesu Kristo na ukapate kudhihirika ndani mwake katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Upokee sifa, maana wewe ni Mungu utendaye kazi nzuri katika maisha yetu. Upokee sifa maana Bwana umetukomboa. Upokee sifa maana Baba umetuponya. Pokea sifa maana Baba umebadilisha maisha yetu. Pokea sifa maana hali zote zimebadilika. Pokea sifa maana Baba umetushindia shetani katika jina la Yesu Kristo. Umetupa uhuru Bwana. Hatuko katika umateka tena, hatuko watumwa tena, bali Baba tumefanyika wana katika jina la Yesu Kristo. Baba, linda walio wako wote usiku huu Bwana, kuwa sehemu yao katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Wenye ugonjwa wote wapokee uponyaji, wanaopitia mateso yakome katika jina la Yesu Kristo. Naamrisha kila roho chafu ambazo Bwana zinakalia maisha yao zipate kuachilia katika jina la Yesu Kristo. Naamrisha roho za delay maskini zote ziachilie maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Naamrisha kila roho zote za ulemavu wa kila aina, ulemavu katika maisha yao, ulemavu katika biashara, ulemavu katika ndoa, ulemavu katika kazi zao, upate kutoka katika jina la Yesu Kristo. Naamrisha kila roho za madhabahu mabovu ya ukoo wao Bwana, wa kila mmoja ambaye anasikiliza sauti hii, kwamba upate kuachilia maisha yao, wapate kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Kila paternity ambayo Bwana ilianzishwa, paternity ya umasikini, paternity ya mimba za mapema, paternity ya kutosoma, zote Bwana hizo patterns na disconnect now in the name of Jesus. Wapokee Bwana kuendelea, wapokee kusoma, wapokee Bwana majeshi kazi, wasome, wapate Baba degrees, wasome Bwana, wapate kazi nzuri Baba. Kila maneno ya laana juu ya maisha yao na kemea na kuyanyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Iachilie maisha yao. Kila mdomo uliotamka laana juu yake Bwana na ufanyike kuwa wa baraka katika jina la Yesu Kristo, kwamba nia zao wote waliotamka laana wapate kuaibika katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, Mungu kusema kwamba ukamwahidi Abrahamu kwamba utabariki yeyote anayembariki na utamlaani yeyote atakayemlaani. Na Baba, sisi tu watu wa uzao wa Ibrahimu, Mungu wa majeshi, kila laana juu yetu Bwana ifanyike baraka, na wote waliotulaani Bwana Baba ukawalaani pia katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, wewe ni Mungu, umetupa ufunguo Yesu kama watumishi wako kufungua kila kitu hapa chini au ya jua na mbinguni kipate kufunguliwa. Basi Baba, wote nimewafungua walioshikwa na mapepo, nimewafungua Bwana walioshikwa na magonjwa ambayo hayakwishi, nimewafungua wote walioshikwa na ndoto chafu Bwana, nimewafungua katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu utendaye kazi njema katika wana wako. Jina lako lihimidiwe usiku huu, maana Bwana unatenda, na ni kwa jina lako lenye nguvu Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Wapendwa, nawatakia usiku mwema na Mungu wa amani apate kuwabariki na kuwainua, abadilishe maisha yenu, nanyi muzidi kumtumainia Mungu kila wakati. Usichoke kumtumainia Mungu. Yeye ni Mungu ambaye huhitaji imani zetu tu na apate kutenda kazi. Amini, amini, Atakutendea.